Naitwa Shakuru Juma Jongo, mkipenda niite Zungu Feza au Baba Shaks. Mimi binafsi ni mdau sana wa dansi. Kiukweli nimemisi jukwaa, nimemisi burudani ya dansi, nimemisi burudani ya bendi zote, yani nikizungumza dansi bendi zote, yani Twanga, Sikinde, Msondo, kila kitu. Ila nashukuru wadau wa dansi wenzangu, wana muziki ambao tulikuwa tunafuata kwenye majukwaa. Tutulie, naona tupambane, tusikize serikali kuhusu corona, naona kwa sababu corona inaua. Masiala masiala tukiyafanya kwa mengi tunaweza tukaputika. Yaani jana kuna kipindi nimekiangalia jana, mtu anasema bwana Mheshimiwa Paul Makonda anasema tusije mjini, na kweli tusije mjini, tusubiri, tusubiri janga liishe, tupunzike, kila mtu abaki kwake, mikusanyiko ya ajabu ajabu hakuna. Naona Mwenyezi Mungu anatujalia kama hivi mwezi kesho kuta tuanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na sisi wadau wenyewe wa dansi, wa muziki wa dansi ambao Waislamu tuingie kwenye ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na janga. Sina zaidi, ni hayo tu.
Naitwa Mapande The Boss, ni mwanamuziki wa bendi ya Twanga Pepeta, kitengo cha dancers. Nakumbuka tumeacha kufanya kazi toka tarehe 17 mwezi uliopita pale kauli ya waziri mkuu ilipotoka. Tumesimama kufanya show toka pale mpaka hivi leo. Kikweli changamoto ni nyingi ambazo nakutana nazo, kwa sababu unakuta kama hivi hatufanyi kazi, tuko tu nyumbani, watoto kama hivyo shule zimefungwa na wamerudi tu nyumbani. Kwa hiyo wote tuko nyumbani tu tunaangaliana, hatuna kazi yote tunaifanya, na ukiangalia kazi yetu ni mziki, na mziki ndio hivyo sasa hivi hatuna show, tuko tu nyumbani. Kwa hiyo changamoto za corona kiukweli zimetuathiri sana sana sana. Kweli tuna miss kazi na hatuna jinsi, tunamwomba Mungu tu na tunaungana na rais wetu mpendwa kuweza kushirikiana pamoja kuweza kujikinga na kuepuka hii corona. Pia tunamwomba Mungu ili jambo liweze kupita, kwa sababu kiukweli kabisa ni jambo ambalo limetuathiri sana, limetuathiri sana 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 sana. Tunashukuru Mungu kama hivi tuko tu majumbani. Hali kiukweli kuhusu ugonjwa wa corona inazidi kuwa sio nzuri kwa dunia nzima, na ukiangalia sisi hapa ambao kazi yetu ni muziki, kama hivi tuko tu nyumbani sasa hivi. Na hisi baada ya hili janga tutarudi tena kazini. Tunaendelea tukirudi kazini na kuendelea na shughuli zetu, lakini pia tutapata muda wa kufanya mazoezi, sababu sasa hivi tumesimama tufanye chochote kile. Tutapata muda wa kufanya mazoezi na kutengeneza vitu na kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Nadhani serikali kama serikali inaona jinsi sasa hivi hatufanyi kazi, tuko tu majumbani, huenda inaweza ikatuangalia kwa chochote kitu, lakini kikweli tunamshukuru Mungu na nazidi kuomba Mungu hili janga lipite kabisa. Na kiukweli kabisa hili janga limekuwa ni tatizo kweli kweli. Tunashukuru Mungu tuko salama na tunaendelea na maisha ya nyumbani tu. Asante sana.
Naitwa Martin Sospita, ni meneja Twanga Pepeta. Janga limetutokea, janga ni kubwa sana na tunajitahidi kuhangaika nalo na kujikinga kama hivi unavyoniona, tunajikinga na wanamuziki wangu nao wanajikinga hivi hivi. Naomba wananchi wote waelewe hili janga ni kubwa mno. Sina la kuambia zaidi ya kuambia wajikinge na janga la corona.
Naitwa Msafiri Diof Lewandowski Automatic. Kwanza ningependa kuwapongeza wanamuziki wenzangu wa mabendi yote Dar es Salaam kwa kuitikia wito wa serikali wa kutokufanya shows. Na serikali ilipoamua kutuambia kwamba tusifanye shows, sio kwamba ilitaka sisi wanamuziki tukae bila kazi tulale na njaa, ila hapana. Serikali iliamua sisi tusifanye show kwa nini? Kwa ajili ya afya zetu. Manake kama unavyoona hali inazidi kuwa mbaya. Kila siku wagonjwa wanaongezeka, lakini tunashukuru Mungu tumeshazoea hali hii ya kukaa bila kupiga show, lakini vile vile pia tunachukua fursa hii muda huu wa kufanya mazoezi. Tunafanya mazoezi kidogo ya kila mtu kivyake, baadaye tutakuja tutafanya mazoezi ya kwa pamoja, lakini pia tunaendelea kujikinga na washauri na wanamuziki wengine waendelee kujikinga na janga la corona, kwa sababu sio nzuri katika afya zetu. Manake unapopiga show ukipata ya corona lazima utaipeleka nyumbani kwa familia. Kwa hiyo utakuwa na umeambukiza na familia yako. Kwa hiyo stay home, stay safe, corona is here. Bila kusahau, ningependa kuambia wadau wote wa muziki wa dansi ya kwamba Siku 4 zilizopita, mimi na wiki hii, wiki iliyopita tumetoa nyimbo yetu mpya kabisa Twanga Mbele, utunzi wake Kalala Junior. Kwa hiyo tushaanza kutoa link yetu katika magrupu mbalimbali. Kwa hiyo unaingia YouTube, una search pale YouTube Twanga Pepeta, wimbo Twanga Mbele, una subscribe pale ili bendi yako nayo izidi kupata viewers, na wanamuziki nao wanufaike kidogo katika janga hili. Saidia Twanga, subscribe, likes na kucomment wimbo mpya Twanga Mbele. Nice one.